Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Muuza Mihogo. Kama nakumbuka sehemu ya 3 tulishia pale ambapo mtaalamu Teddy alikuwa amepata ujumbe uliomwambia kwamba mtu mwingine ameuliwa leo na kukatwa vidole. Hebu fanya haraka ufike makao makuu, kiongozi anakuhitaji haraka sana. Baada ya kumaliza kusoma ujumbe huo, hakutaka hata kupoteza nusu sekunde. Alifungua mlango taratibu na kutoka kimya kimya. Aliita bodaboda waliokuwa hapo karibu na eneo hilo, kisha akampa maelekezo sehemu aliyokuwa anahitajika kufika haraka sana. Kilichoendelea nitakujuza ndani ya sehemu ya 4 kwamba huyu Teddy ni nani mpaka apewe taarifa za mauaji iliyokuwa imetokea. Mimi director wenu mtunzi ni George Daktan, tunaendelea vizuri kabisa. Kumbuka ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, kisha umesubscribe kupata simulizi kwa uzuri kabisa mpaka mwisho. Lakini ukitaka kuipata sasa hivi yote mpaka mwisho, basi ni ndani ya SMix app. Ni Android application inapatikana Google Play Store. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062012 ujipatie simulizi kwa uzuri kabisa. Tunaendelea na sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Pikipiki iliyokuwa imempakia Teddy ilikata mitaa majira hayo kuelekea Rufajili, na kwa kuwa hakukuwa na foleni basi waliwahi kufika. Safari iliishia kwenye jumba moja hivi kubwa maeneo ya Bunju. Alishuka na kumlipa yule bodaboda na kumwagiza aendelee kumsubiri tu, atatoka muda sio mrefu. Teddy aliingia ndani na kumkuta mzee yule ambaye alikutana naye kwa siri pale kanisani. Alikaa na akaiwasha TV ili kuongea na kiongozi huyo. Teo, it has been a while. How are you, son? Akimaanisha kwamba Teo, imekuwa ni kitambo, vipi mwanangu? Aliongea kiongozi huyo ambaye aliona kupitia TV iliyokuwemo ndani ya sebule hiyo. I'm fine, dad. What to you? Akimwambia kwamba niko salama tu baba, na wasiwasi ni kwako. God bless you. Thought he has told you everything. Yes, akimaanisha kwamba nadhani umeshaambiwa kila kitu, akajibu ndio. Okay, wanaendelea kufanya mauaji vile vile. Tunafanyaje ili kuweza kukabiliana nao? Nataka mawazo yako. Kwanza wanaonekana kwamba ni watu hatari sana na sio wa kuweza kuwachukulia kiwepesi tu. Hivyo naomba mnipe muda, nitaleta majibu ya nikishakuwa nimepanga kila kitu vizuri. Sawa, usichukue siku nyingi sana, na utakapokuwa umekuja uje na majibu kamili na mpango unaoeleweka. Sawa mzee, nimekuelewa. Okay. Kuwa makini sana, usije kabisa kugundulika kwa namna yoyote ile. Kuhusu hilo usijali, ni mwaka wa 3 sasa hivi, mimi bado niko pale pale. Sawa, sasa hama wiki hapa. Ufanye kazi eneo ambalo litakuwa lipo karibu na unapoishi. Sawa mkuu. Utahama lini sasa? Nadhani kwamba nifanye siku 3 tu alafu ndo itakuwa ndo mwisho. Haya, unaweza kwenda. Maongezi yao yaliishia hapo. Teddy akamwaga mzee yule na kutoka nje. Alipanda pikipiki kurejea mpaka kwake. Alipomalizana na bodaboda aliingia ndani kwake na kwenda moja kwa moja ndani ya chumba chake. Alitazama kila kitu, alipojiridhisha kipo sawa, alitoka na kufunga mlango kuwahi kwenda zake kwenye shughuli yake ya kuuza mihogo. Akiwa kwa kina Mama Zuhura pale anapokulaga chakula. Mama mwanao anazidi kuwa mzuri tu, yani ningelikuwa na pesa mimi ningesha kulipa mali yako kabisa, nimweke ndani tu maana wataniwahi muda si mrefu hapa. Aliongea Teddy huku akiwa amekaa kwenye kiti ndani ya mgahawa Mama Zuhura. Kwa kuwa mara ngapi bwana? Mwenzio tayari nimeshaanza kula vitamu tu kwa kuwa na mtoto mzuri. We kila siku naita mke mke, mko mwenyewe sipati hata shilingi 10 yako. Mwanaume bahili wewe. Maisha magumu tu mama. Ningelikuwa navyo mimi unadhani kwamba hata ungepata tabu ya kuweza kuungua tu na moto kila siku. Yaani mida hii hapa ungekuwa bado umelala. Ukiamka chai nzito, baada ya hapo verandani kupunga upepo tu. Sasa mkondo sina pesa sasa. Nitakosa mke hivi hivi yani. Yaani wewe mtoto wewe, hivi kabila gani wewe mtoto una maneno hivyo? Mama, ukabila nchini ile ishokataza kabisa. Hebu nipeni kama kawaida yangu mimi, nile nikatafute mahali ya Zuhura. Yaani mke wako hata kama ukija kumkosea vipi kwa jinsi ulivyo na ulimi uliojaa maneno matamu, atakuwa anapoa tu mpaka anakuwa baridi, ukali wote unamtoka. Mke kumkosea ni sumu mama. Yaani mke anahitaji kabisa kupewa kilicho bora tu. Maana katika wote duniani yeye peke yake ndo unakuwa umemchagua kuishi naye. Zuhura, Zuhura, yani we Mungu akupe nini mama eh? We, utani wako ni wewe na mama tu, mimi sitaki kabisa unihusishe kabisa. Aliongea Zuhura kwa ikionekana kuwa serious mpaka Teddy akashangaa. Imekuwaje tena leo? Mbona hajamchangamkia? Hakujali sana, kichwani alikuwa na mambo mengi. Alipata supu yake na chapati zake, akalipa na kutoka zake kwa mwendo haraka kidogo kuwahi kwenye shughuli zake. Aliingia kwenye gari ya mwendo kasi na kama kawaida gari za Kimara zinavyokuwa zimejaa sana mida ya asubuhi, alishikilia chuma na safari ikaanza kama kawaida. Akiwa ndani ya gari hiyo alimuona dada ambaye alikuwa akimtizama muda mwingi sana, lakini alikuwa akimpotezea.
Baada ya nusu saa tayari alikuwa ameshafika kituo cha gerezani. Kaka, samahani, naomba tu tuongee pembeni, aliongea mtoto wa kike yule ambaye alionekanika kama anamfahamu Teddy. Sawa, hakuna shida. Niambie. Kama nimeshawahi kuona sehemu hivi au nimekufananisha? Inawezekana, maana napanda sana hizi gari kwenda ofisini kwangu. Sawa. Lakini mimi nadhani kwamba nilikuona sehemu tofauti na hapa. Wapi huko ulikoniona? Afu fupisha maelezo yako maana nitachelewa kufika ofisini. Kwani una haraka sana? Ya, nawai nimechelewa ni balaa yani. Basi sawa. Shika hii hapa, kuna namba yangu hapo ya simu. Utanipigia tutaongea vizuri. Okay, poa. Teddy aliweka kwenye begi na kuondoka zake kuwahi kwenye banda lake la miogo. Alipofika alimkuta Suzy akiwa amekaa nje ya banda hilo akionekanika kwamba alikuwa akimsubiri yeye. Aliongea naye na kumuulizia kuwa vipi, mbona yuko pale asubuhi ile. Suzy hakujibu chochote bali akapokea tu begi na kisha kibanda kikafunguliwa na wakawa wanasaidiana kimya kimya. Siku ilikuwa ni nzuri, walipika miogo yao na ikauzika haswa. Utani kwa wateja kumtania Teddy kwamba alikuwa ameletea shemeji mzuri. Ulinogesha siku kwa Suzy, alikuwa haishi kutabasamu tu kila alipokuwa anaitwa shemeji shemeji. Mmegombana tena na mmewe? Teddy aliongea huku akiwa anapanga vyombo vyake ndani ya kabati lake ndani ya kibanda hicho. Hapana, ila tu ni kwamba nilitaka kusaidia leo kazi. Si unajua kabisa kwamba ile siku tumegombana pale kwenu? Usiwaze kabisa, mimi niko sawa tu bwana. Haya, nitakuja siku nyingine. Naona Roni huyo anapiga hapa, atakuwa ameshafika hapa kuja kunichukua. Okay, msalimie sana. Na asante sana kwa msaada wako wa leo. Waliishia hapo. Teddy alifunga banda lake na kurejea nyumbani kwake. Akarudi mapema sana. Siku hiyo aliwakuta majirani zake wapo kibarazani, akawasalimia. Kisha akaingia mpaka chumbani kwake. Aliweka vitu vyake sawa, kisha akaenda mpaka uani kupiga push up 2-3 hivi apate kuoga. Mambo handsome boy, mdogo wake Mashidori alimsalimia Teddy ambaye hakumjibu, aliishia kutabasamu tu. Unaitwa nani mtoto mzuri? Naitwa Zubeda. Mdogo yule dada anakaa chumba kile pale. Ah, yule dada ana shape kali hivi eh? Huyo huyo. Afu kaka, hebu naomba unisamee siku ile bwana, sikufanya makusudi. Ah, hata usijali kuhusu hilo. Kwani kuna cha ajabu ulichokiona? Ndio kipo. Sijawahi kabisa kuona kama hicho. Haya poa. Nataka kuoga na Omida. Ningekuwa nimeshajiandaa hapa, tungeenda kuoga wote leo. We mtoto, uogopi watu we? Watu wote wako kule nje bwana. Humu ndani tupo mimi na wewe tu. Okay, siku nyingine basi. Leo haikuwa bahati. Sawa, wewe unaitwa nani eti? Achana na jina langu. Niite tu muuza miogo. Siku uniuzie wako huo mkubwa na utamani mimi. We mtoto. Mdogo lakini na maneno makubwa hivyo eh. Mtoto yuko wapi? Wewe ni zalau tu, siku ije nikupe mambo yangu hapa, utaomba kuja kunioa wewe. Zubeda alirudi ndani huku akitikisa oo lake makusudi kabisa kumtega Teddy aliyekuwa ameishia kulamba tu midomo yake. Alioga na kurudi chumbani kulala. Hakutaka kutoka kwenda kula, alijilaza tu kitandani na usingizi ukawa umempitia. Alishtuka usiku sana baada ya kuhisi kwamba mtu anapapasa mwili wake. Alishtuka na kujikuta akiwa hana nguo yoyote ile mwilini mwake. Alijifikicha macho yake kumtazama ni nani huyo. Alikutana ana kwa ana na Mashidori, tena katika mwili wake alikuwa na chupi tu ya rangi nyeupe. Moyo ukamwenda kasi sana. Hakutarajia ujio wa mwanamke huyo chumbani. Mashidori hakujali mshangao aliokuwa nao Teddy, ndo kwanza alimalizia na chupi yenyewe akavua na kubaki kama jinsi alivyozaliwa. Teddy alikuwa anameza mate tu jinsi mama huyo alivyokuwa ameumbika. Hakujua afanye nini wakati huo. Mama Shidori alipanda taratibu kitandani na kuanza kumsogelea Teddy pale alipo. Ya wakubwa tuyaache hapo. Lakini ngoja kwanza nakusimulia tu yaliyoendelea hapo, usiwe na wasiwasi. Maana nishawaambia toka mwanzo watoto wasiunganike na sisi. Wabaki wakubwa tu chini ya miaka 18, mkajifungia huko, mkatazame katuni. Wakubwa naendelea kula burudani hapa. Basi tutoke hapo twende upande, naendelea kukupa historia ya Jeff pamoja na Isabella ilivyokuwa. Naomba unibebe, siwezi kutembea tena. Kumbuka mwishoni alikuwa ameenda kutembea tembea huko mtaani, si ndio? Aliongea mtoto wa kike akiwa anamwambia Jeff ambaye aligeuka na kumfuata pale alipo. Alichumana mtoto wa kike kapanda wakaondoka na kuacha watu wale wakiwa wanawasindikiza tu kwa macho. Kwa jinsi alivyokuwa ni maarufu mitaa hiyo, kila aliyekuwa anamuona amebeba mtoto alikuwa anampongeza jamaa kwa kuonyesha mapenzi ya dhati kwa shemeji yao. Kama mnavyojua vijana waliokuwa pamoja wanavyopendanaga, basi washikaji zake walikuwa wanamtania haswa kwa sasa atulie, aachane kabisa na watoto wa watu, amepata mwanamke ambaye anaweza kumbeba mgongoni na kupita naye katika mtaa. Kweli jamaa alikuwa ameshikwa akashikika. Alimbeba mpaka nyumbani, akaingia naye tu mpaka ndani.
akamweka kitandani, akamtazama na wote wakacheka. Watu ambao walimuona mtoto wa kike ambaye alikuwa na Jeff hawakuwa wengine bali alikuwa ni Grace na Levina. Walikuwa wamekuja kumtafuta Isabella ambaye walipatiwa taarifa alikuwa ametupwa maeneo hayo siku hiyo asubuhi. Levinia ndo ambaye alikuwa ni wa kwanza kuhisi mtu aliyemwona alikuwa ni Isabella, lakini alishangazwa sana baada ya kuona anabebwa na kuondoka na mwanaume. Imekuwaje au nimeona vibaya? Levinia alimuuliza Grace ambaye hakubahatika kuiona sura kutokana na kofia aliyokuwa ameivaa Isabella. Inawezekana, maana si umeona mpaka watu wanavyoshangilia tu wanaonekana kabisa kwamba wameoana siku sio nyingi. Ya, ni kweli kabisa. Embo, acha turudi kwanza tukamwambie boss kilichobaki ni kusubiri tu arudi mwenyewe. Hakuna jinsi ya kuweza kumpata, jiji kubwa sana hili. Ni kweli kabisa. Ila namuonea hivi yule dada ise mumewe anajiamini sana, anambeba kwa mahaba kabisa yale se wanaume wa vile wapo wachache sana. Hebu achana mawazo finyu hayo. Twende turudi. Levina alimshika mkono akaondoka pamoja. Lakini Levina alikuwa na lake moyoni. Alijua fika kwamba yule aliyemuona ni Isabella na ile ni mbinu tu ya kuweza kuwapoteza wao wasiweze kumgundua. Alipanga kumpata mapema sana. Hakuwa tayari kumwona mwenzie anaenda kuishi maisha ya kibinadamu wa kawaida mapema kiasi hicho. Na hiyo ndo ilikuwa ni siku ya kwanza ya maisha kati ya Jeff na Isabella. Siku zikaenda na Isabella alizidi kuishi ndani tu, hakuthubutu kutoka nje hata siku moja. Ni miezi miwili sasa imepita tangu ile siku ya kutupwa Isabella kule Magomeni. Tayari mtoto wa kike alikuwa ameangukia kwenye penzi zito la kijana huyo mchapakazi na mwenye moyo wa huruma. Levina alikuwa hajawahi kabisa kukata tamaa ya kuenda mtaani hapo na kumtafuta tafuta Isabella. Alijua tu kwamba ipo siku atampata. Siku hiyo alifika mtaani hapo majira ya jioni kidogo hivi, akasogea mpaka kwenye nyumba moja yenye duka, akaagiza soda, akasimama akiwa anakunywa huku sikio alitega kusikiliza maneno ya vijana ambao walikuwa wanacheza mchezo wa draft pembeni kidogo hapo alipokuwa amesimama yeye. Brother, umesikia kwamba mke wa mfalme wa vijana hapa mtaani mambo tayari? Ah, yaani ndo nasikia leo. Hiyo habari mbona ya zamani? Acha utani. Kwa hiyo kweli mjamzito yule dada? Ndio, tena miezi kama miwili hivi. Ah, ila mwana ana bahati sana yule mtoto wa kike mzuri sana ise. Du. Yaani sura kama vile ya Kinyolanda hivi mzee. Ushaanza uongo wako hapa. Umemwona wapi na atokagi ndani hata siku moja? Ah, wewe si ndo watu wenye mtaa Magomeni huu. Yaani kila kitu lazima tujue. Nakubali mwanangu, nakubali sana mwana. Haya mwanangu, ngoja mimi nirudi magetoni kwangu kule kuna mtoto anakuja mida hii hapa, si unajua tena? Da, we jamaa, kwa kupenda chini we mbona hatari? Ah, kawaida kaka, hivi viumbe tumeumbiwa sisi ujue. Hakutaka hata kuendeleza maongezi, alitoka hapo akawa amekimbia na washikaji, huku Juma waliishia kucheka tu kuwa jamaa anawahi mzigo. Levinia mpaka hapo alikuwa ameshapata uhakika kutokana na mazungumzo yale mafupi tu, akatambua kwamba Isabella yupo hapo hapo. Alirudisha chupa kisha akatoka kwenda kupanga mbinu zaidi za kuweza kumchomoa. Moyoni aliumia hatari kujua kama tayari Isabella ni mjamzito. Alikuwa na wivu uliopitiliza. Basi wale wakubwa wenzangu na mimi turudi pale ulingoni tucheki kitanda kilisemaje pale. Mama Shidoli alitabasamu kisha akamkonyeza Teddy ambaye bado alikuwa tu akihisi kwamba yupo ndotoni. Akamsogelea kisha akapeleka ulimi masikioni mwa Teddy ambaye alianza kujinyonga nyonga tu pale kitandani. Alishusha mkono mpaka ulipokuwa muhogo wa Teddy na kisha akatemea mate, akawa taratibu anaupapasa, hali iliyopelekea Teddy kufumba macho na mwisho aliweka mdomoni na kuanza kunyonya kipaza sauti hicho. Mama Shidoli alikuwa ni fundi kwenye mambo haya, ukizingatia na uzuri aliokuwa nao basi ni tabu tupu. Yaani kama wewe sio mwanaume wa kweli, unaweza ukajikuta unamwaga mapema sana kabla hata hujafika shimoni penyewe. Mama Shidoli alicheza na muhogo wa Teddy mpaka ulipokuwa umekomaa haswa. Alipanda na kumpa ulimi ambao Teddy alikuwa ameupokea bila matatizo, akaanza kubadilishana mate huku akipapasana. Baada ya dakika kama 5 hivi wakanyonyana mate, Mama Shidoli akalala chali kisha akatanua mapaja yake. Alionyesha tu Teddy kwa ishara kwamba anataka kunyonywa kwenye tamu yake. Teddy hakuwa na kipingamizi. Alizama chumvini akaanza kulamba kitumbua cha mama huyo. Ulimi ukishatoa katika kitumbua tu chake Mama Shidoli waga anashindwa kuzuia sauti. Alianza kulia kama mtoto. Alijisahau kabisa kama yeye ndiye alikuwa ameleta zogo kwa Teddy na Irene siku ile kwamba wanawapigia kelele. Teddy alikuwa akinyonya huku akiwa anaingiza kidole chake, hali iliyopelekea Mama Shidoli kuzidi kuwa hoi. Akaanza kulia kwa Teddy achomeke tu maana utamu umezidi. Kila alipokuwa anamtoa Teddy kichwa alirudisha hapo hapo, utazani kwamba alikuwa analamba asali na utamu ulikuwa umekolea. Alipoona kwamba sasa ni muda wa kuanza mechi, Baada ya maandalizi hayo ya muda mrefu, alimbinua akamlaza kwa ubavu, kisha mguu mmoja akaunyanyua juu, na hapo kitumbua cha Mama Teddy kilikuwa kinaingilika kiurahisi sana. Alichomeka ikazama yote, kisha kama kawaida yake alianza na kasi ya chini kidogo kidogo na taratibu aliongeza spidi. Teddy gali ikishachanganyaga huaga hasikii kilio cha mtoto wa kike, na ukiachana na Teddy kujali wa umbile hilo, kitu kingine ambacho alikuwa nacho cha ziada ilikuwa ni kiuno laini sana. Yaani mwanamke akishacheza naye tu kwenye 6 kwa 6 hawezi kumsahau jinsi ambavyo alivyokuwa anapiga kazi mashine inapokuwa ndani ya kitumbua cha mtoto wa kike yoyote yule. Licha ya Suzy kuolewa na Ron, lakini ni mara kibao alikuwaga akimuomba Teddy japo one night tu, vile alikuwa anamisi ufundi wa mnyama akiwa kitandani. Vivyo hivyo kwa Irene na Justina pia, wote walikuwa wameshanyoosha mikono kwa mwanaume huyo wa shoka. Adasa yeye ndo kwanza raundi moja tu alikimbia mchezo, na leo ilikuwa ni zamu ya Mashidoli. Kitumbua chake kilikuwa kikiliwa bila chai. Alikuwa akilizwa kama mtoto mdogo, yani nyumba nzima ilikuwa ikimsikia alivyokuwa analalamika. Teddy hakutaka kupunguza spidi, alikuwa anamtamani siku nyingi sana. Yani baada ya kupiga pampu za kutosha kwa staili hiyo hiyo, akamwambia kwamba alalie tumbo kisha kiuno akiwinulia juu kidogo hivi, na Mashidoli akafanya kama alivyokuwa ameagizwa na Teddy. Jamaa akachomeka na mpambano akaendelea kama kawaida. Kiukweli Teddy alikuwa kifaidi sana Mama Shidoli. Alikuwa ni mzuri sana, na kuwa naye kwenye 6 kwa 6 ilikuwa ni moja kati ya bahati ambazo zinakuja mara chache sana, tena amekuja mwenyewe chumbani. Teddy alipofika mwishoni mwa safari hakutaka kutoa wala nini, alimwagia ndani humo humo. Mashidoli hakuwa hata na nguvu za kusema kumsukuma, tayari alishalegea baada ya kufikishwa kileleni na mtaalamu. Yaani mtoto, sikutarajia kabisa kama tunajua mambo kiasi hiki. Yaani nilivyokuwa nakutamani siku nyingi wewe, siamini hata kama tayari nimeshakula mzigo hapa. Hebu acha kuyayusha hapa Teddy. Kila siku unamvizia Irene na kuona tu, mimi unanipotezea tu. Oho, nakwambia ukweli afu nabisha. Haya mama, nimeshakupa ulichotaka, nenda. We niende wapi? Sitoki humu ndani, mimi nitalala hapa mpaka asubuhi. Hapana, we nenda, kama kuja utakuja siku nyingine. Ukitaka tu mimi nakupa. We usinidanganye Teddy, please. We nikudanganye vipi tena? Haya, ila uachane na Irene. Sitaki mimi kushare na mtu. Namuona kila siku hapa. Irene sio mtu wangu. Na wewe pia sio mtu wangu. Kwa hiyo acha maneno, beba chupi yako hapo ukalale. Haya, naenda mimi, ila wewe kweli muuza miogo. Hey, hiyo shughuli ulionipa sijai kabisa kupewa. Mama Shidoli alitoka na kumwacha Teddy akitafuta tena usingizi. Kulipokucha bwana, watu walikuwa wanaongea. Brother, hivyo umesikia shangwe zilizokuwa zinapigwa jana chumbani kwa mwanangu Teddy pale? Ya, nimesikia brother, nasikia sikia tu kwamba eti ni Mashidoli ndo alikuwa anapewa ile dozi jana. We, acha utani ndugu yangu. Na hapo tena ameshapiga? Oho, yani humu ndani bado wake zetu tu. Afu ile demo anaitwa Rav na mdogo Mashidoli, lakini hao wengine wawili tayari kabisa ameshapiga kama kuku yani. Du. Ndio maana amelala mpaka muda huu aise. Oho, cheze tu la kinyilamba wewe. Afu ule mshepu da aise. Mshikaji anafaidi kinoma yani. Da, hivi sisi tunafeli wapi mwanangu? Oh, acha mbwembwe hizo wewe. Mashine kubwa ile. Usije kaingia mkenge na kibamia chako ipo mwana ana bonge moja la nani la muogo. Ushaanza kunichota tena na wewe. Umeuona wapi? Mimi aliniambia Mudi juzi kati ile tu kwamba amekuja demu wake yule pale wa mbele mbele huko. Ah, aise. Alikuchota tu mwanangu. Hakuna ukweli kama huo. Mshikaji ananyota tu, wala sio kwamba eti ana muogo mkubwa tu ndo ambao unampa mademu wakali kiasi kile. Sasa hata mimi nilishuhudia jana usiku mzee. Acha utani kaka. Nakwambia ila tu hii ni siri mwanangu lakini. Ehe, niambie mwanangu. Mara nyingi huaga afunge mlango aise. Kwa nikasukuma kidogo tu vijana ile nikaenjoy show live aise kwa dakika kadhaa hivi. Da, mwanangu anapiga yani mimi siku nikimkuta na mke wangu inamwachia tu aise. Afu brother wewe chizi kweli yani. Kwa hiyo jana ulitoka kwenda kutizama nini kinamkuta mama watu? Oho, nilivizia wife kalala bwana, nikaenda mwanangu yani Mashidoli na umbo lake lote ile alikuwa amekunjwa kama mtoto, afu mwana anapeleka lesi balaa yani. Hii nyumba aise na hama muda si mrefu. Nisije nikapigiwa mke wangu bure hapa sasa hivi yani. Acha uoga wewe. Jamaa anajielewa sana kinoma, hawezi kabisa kufika huko. Ila ujue nini? Yule mdogo wake Mashidoli yule mimi namuelewa, nataka nipite naye pale aise. Pita mapema kabla mwana hajapita. Akipita tu, hey, panakuwa papitiki kabisa hapo aise. Ila kweli aise, sema nini ujue mwanangu? Tupotezee historia. Sije mwana akatufuma hapa afu tukaonekana wanaume wa Mbeya. Ah, kweli kaka. Walikuwa ni Hamisi na Idi, wapangaji wenzia na Teddy.
Aliyepiga chabu alikuwa ni Idi, akishuhudia mpambano. Kwa hiyo ile pambano halikwenda bure, lilipita na mtazamaji na alisifia ubora wa timu zote mbili. Teddy aliamka majira ya saa 6 mpaka alijishangaa imekuwaje yani. Alipotazama huku na kule pale kitandani aliona kiupi ya Mashidoli, akaishia kutabasamu tu. Akaishia kutabasamu tu alipokumbuka show ya jana usiku. Alioga kisha akatoka kwenda kula kwenye mgahawa wa Mazura. Alifika kuta pamefungwa, akajiuliza imekuwaje tena mpaka pamefungwa na sio kawaida yao. Alitoka akaenda sehemu ambako kulikuwa kuna migahawa mingi mingi hivi kidogo, lakini akakuta pia kumefungwa. Kwa mbali aliona gari mbili, moja ya polisi na jingine ilikuwa ya kawaida, na punde si punde ile gari ya polisi ikaondoka ikiwa na watu ndani yake na kuiacha ile gari pale. Akasogea mpaka ilipo ile gari, kulikuwa na mtu wa kike mmoja hivi na karatasi nyingi nyingi mkononi. Akamsalimia, japo alikuwa yuko busy busy sana na vitu alivyokuwa anaandika andika. Teddy hakukata tamaa kuendelea kumuuliza sababu ya ile sehemu kufungwa. Dada huyo kamjibu kuwa hajaridhishwa na usafi wa eneo hilo na ndio maana amewakamata wote na kila mmoja atatoka kwa faini kituo cha polisi. Kuna mama mmoja hivi anafanya biashara kwenye mgahawa wake kule hivi, na yeye pia amemchukua. Akauliza Teddy akimtazama mtoto wa kike huyo mwenye macho mazuri sana. Ndio, tumembeba yeye na mwanae, wote wamepelekwa kituo cha polisi kutoka mpaka faini, alijibu kisha akaingia kwenye gari lake. Sasa naomba nisikilize, hebu fanya mpango wale watu watoke leo leo yani. Mimi nitakupa utakachotaka, Teddy alimwambia yule dada wakati akiwasha gari yake. Mimi sina cha kufanya, kikubwa ni kwamba katafute pesa kisha uende kituo cha polisi ukalipe watoke, kila mmoja shilingi 50,000. Kama wako wawili maana yake ni 100,000 tu. Da, natoa wapi hizo pesa bwana yote hiyo, mimi mlala hoi tu bwana. Kijana ile samu, kama unakosaje pesa mjini hapa wewe na una mvuto kiasi hicho? Dada sikiliza, hebu nisaidie wale watu watoke, alafu mimi nitakulipa hiyo pesa yako tu nikipata kesho au kesho kutwa. Mimi sitaki kabisa walale kule ndani, ni hatari ujue. Sawa. Sitaki unilipe, ila tukubaliane. Kuna kitu kimoja hivi ambacho utanipa, ninachokitaka mimi. Ndio nitakupa tu. Nitakupa wewe, si mtoto wa kike bwana, afu mtoto wa kiume bana. Haya sawa. Usije kwenda kinyume na makubaliano yetu. Ah, kuhusu ile hata usio na wasiwasi. Haya sawa. Alichukua simu mtoto wa kike kisha akapiga kituoni na Zuhura na mama yake wakaachiwa hapo hapo. Ah, kuhusu watu wako tayari bado mimi na wewe tu. Sasa kunipa kile ambacho ninachokihitaji. Aliongea dada huyo huku akiwa anamtizama usoni Teddy ambaye alikuwa bado yupo dirishani kusikiliza tu jinsi mambo yanavyokwenda. Sawa, wewe niambie tunataka nini afu mimi na kutafutia nikupe. Ingia kwenye gari bwana, ukanipe ninachotaka. Ah, sawa. Teddy hakuwa mbishi, aliingia na mtoto wa kike akakanyaga mafuta kwenda kupewa hitaji la moyo wake na Teddy. Teddy hakuwa na shaka, alijiamini kwenye kila kitu, hivyo alitulia kimya kama hayupo vile. Naitwa Rose, sijui mwenzangu naitwa nani? Aliuliza mtoto wa kike huyo huku akiendelea tu kuendesha gari. Mimi naitwa Teddy. Sawa. Kwa nini sasa umewatetea sana wale watu watoke leo leo? Ah, najua mazingira ya mabosi yetu bwana yanatisha sana eti. Kwa hiyo ukaona kwamba si vyema mkeo na mama mkwe wako wote walale ndani. Ndio isingependeza. Sasa Teddy, umenipa kaka kunipa chochote kile ambacho nitakachokitaka. Ina maana kwamba hata kama nikitaka umsaliti mke wako uko tayari? Mimi sijaoa bado. Ah, mbona ulikubali kwamba wale ni mke wako na mke wako? Sio kweli. Teddy, au umetamani mzigo nilionao nini? Hakuna. Afu mbona wa kawaida sana? Ha? Wewe umeshawahi kuwa na mwanamke kama mimi? Sio kama wewe tu. Hata ambao uwezo kupimwa nao kwenye mzani mmoja, mimi nishatoka nao sana tu yani. Basi utakuwa na kitu cha ziada we mkaka. Hapana, sina chochote kile cha ziada mimi. We, usiseme hivyo. Tukifika kwangu lazima tu na mimi unipe unachowapaga wengine. Sio hapo chochote bwana. Nina nini mimi? Baba we, embu acha mdomo. Tukifika tutajua huko huko. Basi Teddy akaamua kukaa kimya na gari ikaenda, wakaishia kwenye nyumba moja ya kifahari sana. Walishuka wakaingia ndani na Rose alijipambanua kwamba hapo ndio ilikuwa nyumbani kwake na Teddy asiwe na hofu na wala shaka lolote. Mtoto wa kike aliingia chumbani kwake akatoka amejifunga upande wa kanga tu akaenda jikoni moja kwa moja kupika. Teddy pale alipokaa sebuleni akitazama TV usingizi ukampitia kalala kabisa. Rose alipomaliza kupika akaenda bafuni kuoga, kisha aliandaa chakula na kumwamsha Teddy akaoge ili mwili ukae vizuri kabla ya kula. Wakati Teddy akiwa yuko bafuni anaoga, Rose alikuwa yuko chumbani kwake akimtazama Teddy kupitia kompyuta yake ambayo alikuwa ameunganisha na kamera za siri zilizokuwa ziko humo ndani katika nyumba hiyo ya Rose. Rose alivutiwa sana na mwili wa Teddy jinsi ulivyokuwa na kifua kikubwa, misuli ya kutosha. Alitamani sana kuona mwanaume kama huyo. Jicho likamtoka bibie huyo baada ya kuona Muhogo wa Teddy uliokuwa ni mkubwa, hakutarajia kabisa kuona kitu kama hicho. Mizuka ikampanda mtoto wa kike hatari mpaka sio poa. Taratibu alianza kujishikashika matiti yake madogo madogo tu kwa kiwa anajilamba midomo yake mipana. Alitoa kanga iliyokuwa iko mwilini akabaki na kichupi tu cha rangi ya maziwa hivi. Alilala kitandani, akawa anajishikashika matiti huku akiwa anamfutia hisia Teddy. Taratibu mkono mmoja ulishaingia ndani ya kiupi na kuanza kushikashika tu kitumbua chake. Alijishikashika na mwisho wa siku akawa anajiingiza kidole cha katikati. Aligaragara we, mwisho akaona kwamba isiwe tabu, acha mfuate Teddy huko bafuni. Alivua kiupi kisha akachukua mtandio mwepesi akajifunga kifuani, akatoka chumbani kwake akaelekea bafuni alikokuweko Teddy. Wakubwa mnisubiri hapo kwanza. Sawa takuja kuonyesha nini kilitokea kwa bafuni. Hebu tuje upande wa story. Baby, nataka nitoke leo nikaone tu nje hata kidogo. Huyu ni Isabella alikuwa anamwambia Jeff wakati akiwa anaoshaosha vyombo jioni ya siku hiyo. Ila kweli aisema mama, maana isesio kwa kukaa ndani huko. Si basi napenda basi mwenzako ni shida tu hizi. Ni kweli mke wangu. Tukimaliza tu tutoke tutembee tembee tu kidogo alafu ukaone sura nyingine zoko nje kidogo. Sawa mume wangu. Nakupenda sana Jay wangu. We hebu acha utoto. Fanya kazi yako. Sawa tu, mimi nakwambia nakupenda wewe unasema kwamba utoto. Hii basi usinune kipenzi changu. Sitaki. Basi mama, nitakununulia kuku utafune. Hapo sawa. Mbona unavyopenda kuku huyu mwanamke? We umeshasema imepita hiyo. Kiufupi Jeff na Isabella walipendana sana, sikwambie mtu. Walikuwa ni watu wawili ambao nafsi zao zilitajiana sana. Jeff alikuwa akitoka tu kwenye mishemishe zake basi ndani hatoki. Siku hiyo Isabella alitaka kutoka akaone watu wengine maana alikuwa yuko ndani kwa zaidi ya miezi miwili. Saa 2 kasoro walitoka Isabella akiwa amevaa vazi la Kiislamu, amejifunika mtoto wa kike mpaka sura. Isingelikuwa rahisi kuweza kumjua maana alibakiza macho tu. Walitembea tembea mpaka ilipokuwa imefika saa 3:30 Isabella alimwomba Jeff warudi nyumbani na Jeff hakuwa na kipingamizi, alikubali kwa moyo mmoja. Walikuwa wamekaribia nyumbani kabisa. Isabella akavua lile juba na kujiachia sura yake. Lilikuwa ni kosa kubwa sana kwani Ravinia alikuwa yuko sehemu amejibanza na macho yake yakaweza kumwona Isabella kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Moyoni alijiona ni mshindi sana kwa kuwa kazi aliyoifanya kwa muda mrefu ilielekea kutoa matunda. Alimuona tena Jeff akakumbuka siku ya kwanza kabisa anaenda mtaani hapo ndio mwanaume aliyembeba yule dada ambaye yeye alimuhisi kabisa kwamba ni Isabella. Aliishia kutabasamu tu. Alitoka hapo na kurudi zake kwenye maficho yao ili kujipanga ni jinsi gani ya kuweza kumtoa Isabella mule ndani kwa lazima. Alifika wanakoishi kisha alimpa taarifa Grace kuwa hatimaye amemuona Isabella kwenye mtaa ule ule. Grace alinyanyua bastora yake na kumwambia kwamba Levina kuwa watoke wakamchukue muda huo huo, lakini Levinia akampinga na kumwambia kwamba atulie tu apange njia ambayo itakuwa ni salama na ya uhakika kabisa. Basi Grace hakutaka kumbishia, alimwacha yeye apange kila kitu kisha yeye atakuwa mtekelezaji tu. Baada ya wiki moja kupita majira ya mchana, Jeff alikuwa ametoka zake kwenye shughuli zake tu za kuzoa takataka na kwenda kuzitupa kwenye jalala kubwa hivi. Njiani alikutana na mtoto wa kike. Samahani, leo nimechelewa kutoka kutoa takataka lakini hakuna shida. Naomba tu nibebei hapa, utatupa tu mbele huko. Aliongea Revina huku akiwa anaweka mfuko mdogo ndani ya toroli hivi la Jeff, kisha akawa anatoa pesa mfukoni. Dada, hebu samahani, wewe kama nimeshamaliza mimi kazi kwa siku ya leo. Na ndio maana nimetanguliza samahani, we mwanaume una nini lakini? Da, watoto wa kike nyie yani. Humo ndani humo ya huo mfuko kuna nini? Kuna viatu nimenunua jana alafu nao naona kabisa kwamba havinitoshi mguuni afu vibaya, naona kabisa bora tu kuvitupa tu maana vinanitia tu hasira, nimevinunua kwa bei kubwa sana alafu hata sitaweza kuvivaa. Da, pole sana sasa. Sasa wewe una mguu mkubwa unatamani kiatu kidogo. Cha nini sasa? Vizuri sana yani, afu napenda sana kuvaa raba. Aya bana, mimi nitakiuza tu hicho kiatu. So hakuna haja ya wewe kuweza kunipa hela wala nini. Sawa, nashukuru sana kakaangu, nashukuru sana kwa msaada wako. Sawa, alafu unakaa wapi wewe? Mbona sijawahi kabisa kukuona mitaa hii hapa wewe mtu mzuri? Hapa nimehamia hapo tu mbele juzi tu, alafu nimekuwa ni mtu wa kazini, nikitoka kazini tu niko ndani tu, hata nje sitoki. Wacha we. Kwa ndo maana umeiva mtu wa kike unang'aa hatari. Afu wewe kaka, hebu achaga utani wako huo. Umeolewa au bado mama? Sijaolewa mimi bado nipo tu. Aya sawa, nitakutembelea siku moja. Aya karibu karibu sana.
Ila uje weekend kama hivi ndo waga nakuwa nipo. Haya poa. Kuwa makini sana na wanaume wa mtaa huu hapa wakweli hao. Jeff alimaliza na kuondoka zake mpaka kwake. Alifika kaingiza ndani mkokoteni wake na kuchukua mfuko wenye vile viatu alivyokuwa amepewa na Levina, akaingia nao mpaka chumbani. Alikwenda kuoga kisha akarudi chumbani kwake ambako Isabella alikuwa bado amelala tu. Huku akiwa hana hili wala lile. Jeff alifunua chakula akala kisha akafungua ule mfuko na ukuta raba kali sana nyeupe. Akamwamsha mke wake ili avione viatu hivyo vizuri sana, lakini Isabella hakutaka usumbufu huo. Akaendelea kulala tu bila hata kumsikiliza Jeff. Jeff aliingiza mkono ndani ya kila kiatu, alikutana kuna kikaratasi kidogo hivi, akavitoa na kuviweka chini ili ajaribishe vile mkaa haswa. Alifurahi sana, wazo lake la kuviuza viatu hivyo likaishia hapo hapo. Levina alipotoka pale akaenda mpaka ilipo gari humo ndani, alimwacha Grace. Aliingia kisha akamwambia kwamba mchezo umekwisha, muda wowote ule Isabella atatoka tu mle ndani bila hata kupenda. Kwenye vile vikaratasi ilikuwa iko ni sumu kali sana ambayo ingeingia mwilini mwa Jeff taratibu, na kwa kuwa Isabella alikuwa anaijua lazima tu atatoka kwenda kutafuta dawa. Walisogea taratibu kabisa mpaka ilipo nyumba kina Jeff na kupaki gari hiyo, wakawa wanasubiri majibu ya mtego wao. Muda ukazidi kwenda tu, hawakuona Isabella akitoka wala mtu yoyote kutoka ndani ya nyumba hiyo. Jeff baada ya muda alianza kuhisi kama vile kichwa kinamuuma. Aliamua kulala tu na mke wake, akawasha feni maana joto lilikuwa linazidi kuwa kali. Alijua kwamba ni hali yake ya kawaida tu kutokana na shughuli zake kufanya sana kwenye jua. Muda ulivyozidi kwenda ndivyo mambo yalivyokuwa yanazidi kuwa mazito. Sio kichwa tena, sasa ilikuwa ni mwili mzima. Sumu ilishasambaa na ilianza kufanya kazi. Alianza kujinyonga nyonga pale kitandani hadi iliyompelekea Isabella kuamka. Alimuuliza nini tatizo, lakini Jeff maumivu alikuwa anayapata hakuweza kujibu chochote. Alipoangazangaza mle ndani alishtuka sana kuziona zile laba mle ndani. Alizijua na ndiye ambaye alizinunua tena hata hakuwahi kuzivaa. Alisogelea pale zilipokuwa akakutana na vile vikaratasi ambavyo sio vikaratasi za kawaida bali ilikuwa ni sumu moja kali sana. Moyo ulimlipuka sana. Alijua vyema kwamba Jeff atakufa kama hatopata msaada wa haraka sana. Akamlaza pale kitandani na kisha akampiga piga kwa mapigo ambayo alifundishwa kwamba yana uwezo wa kutoa sumu mwilini. Alijitahidi sana sana, sumu tayari ilikuwa imeshasambaa sana ndani ya mwili wa Jeff. Kazi ilikuwa ni ngumu sana hata ukizingatia kwamba hali ya ujauzito aliyokuwa nayo Isabella. Alipambana na mwisho wa siku Jeff akatulia kabisa na maumivu yalianza kupungua kwa mbali. Akafumbua macho na kuachia tabasamu baada ya kumuona Isabella yupo pembezoni, jasho linamtiririka sana. Isabella alichukua karatasi akaandika ujumbe mrefu sana kisha akauweka mezani. Jeff bado hakuwa na nguvu hata ya kunyanyuka. Kichwani tayari alishajua kwamba wale wenzake wapo hapo mtaani, hivyo alichotaka kufanya ilikuwa ni kujitokeza tu, kama noma acha likawe noma huko huko. Isabella alimfuata pale alipokuwa amelala Jeff, akampiga kwa nguvu shingoni mpaka akapoteza fahamu. Akajifuta machozi kisha akafungua mlango na kutoka mpaka nje. Na kweli alivyokuwa anafikiria, dakika chache tu kitu kizito kikampiga kichwani mwake, akawekwa ndani ya gari. Huku nyuma yalibakia maneno tu ya watu wakisimulia tukio hilo. Mama mzazi wa Jeff aliandaa chakula kisha akawa anawasubiri mwanae na mke wake waje pamoja kula. Muda ukazidi kwenda lakini hakuona akiwa anatoka chumbani. Akaenda akagonga mlango na kumuita mkwewe kuwa kama wamelala chakula tayari waje wale, yeye anataka kuwahi kulala lakini hakukuwa na jibu lolote. Isije kuwa nikaambiwa kwamba naingilia ndoa ya mwanangu bure. Ajisemea kimoyomoyo mama huyo, akarudi sebleni akala chakula na kwenda zake kulala. Aliona kama njaa itawauma basi wataamka kwenda kula. Grace alimtazama kwa huruma sana Isabella. Alikuwa na jeraha kubwa sana kichwani na damu zilikuwa zinamvuja. Ila amenenepa Bella hadi raha yani. Aliongea Grace wakiwa anamtazama usoni Levinia ambaye alikuwa busy na simu yake. Ya, lazima nenepe tu. Si unajua kabisa kwamba alikuwa afanyi mazoezi wala nini. Alafu unaona kabisa anang'aa. Alikuwa anashinda ndani tu huyo. Da, isendoa raha sana jamani. Huwezi amini kabisa kama huyu ni mtu wa kazi eti. Tayari na ana mimba hapo mwenzio hapo. We, umejuaje? Wakati nafuatilia nilijua, nilipata taarifa hizo tu mahali fulani hivi. Wow, sasa hivi tunaitwa mamdogo sasa hivi. Hapana, siwezi kabisa kuruhusu ujinga huo utoke. Ujinga gani tena? Yaani Isabella apate mtoto? Hilo haliwezekani. Sasa hivi tunaenda kuitoa hiyo mimba, akija kurudi kwenye fahamu atakuwa yupo sawa kabisa kama sisi. We, hapana, mimi pia sikubali kabisa huo ujinga wako tena. Ishi hapo hapo. Nimeshaongea.
Hata kama hutaki lazima hiyo mimba itolewe tu tena sasa hivi. Walifika kwenye nyumba moja hivi kubwa ya kisasa hivi ambayo ilikuwa ni kama maficho yao. Isabella aliwekwa kwenye kitanda cha wagonjwa na kuingizwa ndani ambako tayari kulikuwa na daktari wa kuweza kumtibu majeraha yake. Grace hakutaka kabisa kukaa mbali na kitanda alichokuwa Isabella, maana alijua fika Lavinia anaweza kuagiza kutolewa kwa mimba ya Isabella. Muda wote bastola yake ilikuwa ipo kiunoni mwake, hakutaka kuiweka mbali, alikuwa tayari kumwaga damu ila tu mimba ya Isabella isitolewe kwa namna yoyote ile. Lakini binadamu waga tuweze kabisa kushindana na usingizi, hasa mwili unapokuwa umechoka sana. Grace alijikuta amepitiwa na usingizi na muda huo ndio Levini aliutumia kuweza kumchoma sindano ya usingizi mzito na akambeba na kwenda kumweka kwenye chumba chake na kumfungia huko. Daktari hakutaka hata kuendelea kuchelewa. Kipingamizi kilikuwa tayari kimeshatolewa na kilichobaki kilikuwa ni kutekeleza tu kile kilichokuwa kimeagizwa na Lavinia. Bila huruma, mimba ya Isabella ilitolewa na walimwacha apumzike baada ya kumfanyia matibabu yote. Baada ya kukamilisha yote hayo, Lavinia alinyanyua simu yake na kumpa maelekezo mama ambaye alikuwa ni bosi wao. Alipongezwa sana kwa kazi nzuri ya kuweza kumrudisha nyumbani kijana wa kazi. Alioga kisha akaenda zake kulala na siku ikawa imepita kama hivyo. Mama Jeff alichelewa sana kuamka siku hiyo, alijikongoja we mpaka sebleni, akashangaa sana na kukuta vyombo viko jinsi alivyokuwa ameviacha pale sebleni usiku wakati akiwa anaenda kulala. Moyo ukampiga pa. Akakumbuka minong'ono ambayo alikuwa ameisikia usiku uliopita, lakini alipuuza tu kama kuna mwanamke katekwa pale mtaani. Alianza kuhisi kabisa kwamba ni mkwe wake. Kwa historia aliyowapaga ilionyesha wazi kuwa bado alikuwa anatafutwa na watu wake. Alikimbia kwenda chumbani kwa mwanae, alinyonga kitasa kilikuwa kimefungwa. Akarudi chumbani kwake, alikuwa na ufunguo wa ziada ambao ulifungua vitasa vyote vya mle ndani. Alipoupata akarudi mpaka chumbani kwa mwanae, akafungua na kuingia ndani. Alishangaa kumkuta mwanae amelala tena yuko peke yake. Alipotazama pembeni kulikuwa kuna karatasi nyeupe, ujumbe alikuwa ameuacha Isabella. Alikaa kusoma na kadri alivyokuwa anazidi kusoma ndivyo machozi yalivyokuwa yanazidi kumtoka. Aliumizwa sana na maneno yaliyokuwa yameandikwa ndani ya ujumbe huu. Kwanza, Jeff asingeweza kutembea kwa muda mrefu sana kwa sababu sumu ilimzuru sana miguuni mpaka mikononi. Pili, hakutakiwa kuonana na mwanga wa jua kwa zaidi ya mwaka mzima. Asipofanya hivyo, suala la kuzaa tena litakuwa hadithi. Jambo la tatu, Jeff anatakiwa kuishi kama amekufa, yani asiwe mtu ambaye ataonekana onekana sana tena mtaani pindi atakapokuwa amepona. Na jambo la mwisho, Isabella kaahidi kuwa nao siku zote, hatoacha kufika hapo kuwaletea dawa ambazo zitaweza kumsaidia Jeff kupona haraka. Mama alipomaliza kusoma alimtazama mwanae, kidume chake mchapakazi haswa, kipenzi cha watu wote pale mtaani. Kwa sasa hivi ataishi maisha yake pale kitandani na baada ya hapo atatakiwa kuishi kwa kujificha ficha tu. Alijifuta machozi kisha akanyanyuka akatoka kwenda kuandaa maji na kumkanda mwanae. Tayari mfalme wa Magomeni anaanza maisha mapya kabisa yani. Basi watu wazima, turudi kule kwenye mambo fulani fulani hivi, ni kwamba bafu liliingiliwa ghafla na Rosie hakutaka hata kumtazama Teddy usoni moja kwa moja, akafikia kumshika koni yake. Teddy aliishia kumshangaa tu mtoto wa kike. Kwa hiyo hiki ndicho ulichokuwa unakitaka? Mnataka nini kingine Teddy? Kila kitu ninacho, nilichokuwa nakosa ni mwanaume wa ukweli tu, aliongea Rosie huku jicho lake likizidi kulegea. Maji yakazidi kutiririka kutoka kwenye bomba la mvua. Rosie hakutaka hata kuchelewesha, aliushika mtandao wake kisha kafunga bomba la maji yasiendelee kuwatinga. Aligeuka akashika ukuta huku akiwa anamuonesha Teddy ishara ya kwenda kuanza kazi. Alijibenua vya kutosha ili Teddy asipate tabu ya kuweza kuingiza muogo wake ndani ya kitumbua chake. Teddy hakufanya jiz, alianza kumfuata, akaukamata mtalimbo wake ambao tayari ulikuwa umesimama ipasavyo na kuelekeza moja kwa moja kwenye kitumbua cha Rosie. Rosie alipiga kelele kulalamika maumivu aliyokuwa akiyapata kutokana na ukubwa wa mtalimbo wa Teddy ndani ya kitumbua chake. Hali ile hata Teddy ilimshangaza sana. Mtoto wa kike wa umri kama wa Rosie hakuwa kulialia kama anatolewa bikira, lakini alijipa moyo kwamba pengine kwa sababu tu uke wake ulikuwa unabana sana. Mara Rosie akashika mtalimbo wa Teddy na kuutoa, hali iliyomwacha Teddy kwenye taharuki kidogo. Mbona nachomoa tena alafu mimi tayari nipo kwenye gia ya mwisho kabisa? Akauliza Teddy huku akiwa anamvutia mwilini Rosie.
Unaniumiza sana, siwezi kabisa kuendelea kuvumilia. Ah, sasa si utazoea tu jamani. Afu Teddy, mimi sijazoea kufanya mbele ujue. Unamaanisha nini kusema hivyo? Umenielewa bwana. We si ni mwanaume, hebu jiongeze huko. Ah, yaani unamaanisha kwamba unafanya nyuma? Ndio. Yaani nikiliwa nyuma, huwaga nasikia raha sana. Ah, mimi siwezi hiyo michezo aisee. Naomba kabisa unisamee tu. Teddy please. Hata kama ukitaka pesa mimi nitakupa, naomba tu unikune tayari pananiwasha yani. Wewe mwanamke. Nini? Yaani mimi mzigo wangu wote huu bado hauogopi kupitishwa njia ya vumbi? Hii siogopi kabisa bana. Tunapaka mafuta ninayo kabisa, hebu twende kwanza chumbani kwangu. Rosie alilazimisha kabisa kumpa tigo Teddy. Walipofika chumbani, alichukua mafuta yake akampaka Teddy, akamvalisha na kondom, kisha Teddy akampaka mafuta ya kutosha mtoto wa kike huyo na akaanza kujaribu kuingiza kwenye njia hiyo ya vumbi. Mwanzo ilikuwa tabu sana mpaka mtoto wa kike akawa anasogea mbele ikitaka kuingia. Mwisho chuma kilikuwa ndani na Teddy kama tunavyomjua akishagakolea kasi ni ile ile yani. Rosie alikuwa akisikia raha kweli kweli, yani aliona kwamba pele limepata mkunaji haswa kwa jinsi Teddy alivyokuwa anajua kucheza na njia zote mbili. Alikuwa ni dereva mahili haswa. Jumba zima walikuwa wako peke yao, hivyo Rosie hakuona aibu kupiga kelele akitokana matusi makubwa makubwa tu kutokana na shughuli iliyokuwa imekolea. Teddy alikuwa akifanya ili kumkomoa, lakini hakujua kwamba Rosie ndo alikuwa anazidi kufurahia. Yale alizokuwa anazisikia hazielezeki kabisa. Teddy alifika mwisho na kudondoka upande wa pili wa kitanda. Rosie aliishia kucheka tu huku akimwagia mabusu mengi akimshukuru kwa raha alizompa. Teddy hakupaamini sana hapo, hivyo hakutaka hata kujichelewesha na tayari kiza kilikuwa kimeanza kuingia. Alivaa nguo zake na kutafuta safari ambayo ilimfikisha mpaka mitaa ya kwao. Hakutaka maongezi tena na Rosie, alishagundua tabia yake hiyo, basi aliogopa sana kuzoea ndogo. Ndogo zina madhara sana. Alifanya usafi wa haraka haraka, akaoga zake na kutoka kwenda kula kwenye kibanda kimoja cha chipsi. Alipomaliza alikuwa anarejea nyumbani taratibu kabisa, huku kichwani bado maneno ya Rosie kulazimisha kuliwa tigo bado alikuwa yanamjia sana kichwani. Kwa kuwa alichoka, basi alikuwa akikatisha vichochoro ili awahi kufika kupumzika, maana hali ilikuwa ni mbaya. Sasa mechi za kushtukiza afu mtu mwenyewe anakamia kila ikitokea yani. Aya, mwamba wa mtaa leo umepatikana kabisa. Tumekuinda siku mbili hizi lakini hukuonekana, ulienda wapi? Aliuliza kipanga mmoja huku akiwa anamzibia njia kwa mbele Teddy lasipite. Da, ise kumbe mnanitafuta ndugu zangu. Nipo sana mjue. Ah, hata sisi tunaona unajiamini sana. Sasa nisijiamini kwenu nye vibaka tu mtaani. Afu mse, nilipanga tukupige bapa, sasa hapa tunakukata kabisa. Ah, hilo haliwezi kutokea bwana. Na kama mtaki shari naomba tu muende, nitawaharibu vibaya sana, mshindwe hata kukaba kupata hizo riziki zenu za dhuluma hizo. Pyu, Kipanga bwana alipiga mluzi kuita washikaji zake watoke pande zile bwana. Teddy alifunga raba zake vizuri kisha akavua shati lake na akaligawa vipande viwili. Kimoja akafunga mkono wa kushoto, kingine kulia. Kisha akawa anawasubiria tu, na muda si muda lilikuwa ni kundi la watu 8. Tena walikuwa na visu, viwembe, magongo, mapanga na vipande vya nondo. Moyoni alisikitika sana. Hakutaka kufanya kile ambacho kitaenda kutokea, lakini ndo basi tena. Atafanyaje na vita wameanzisha wenyewe? Alinyosha viungo vyake vizuri kabisa kisha akachomoka kwa kasi kweli kweli na kuwafuata walipo. Wote walibaki na mshangao kwamba ni mtu gani huyu haogopi. Wakati wao wakiwa na shangaa, Teddy alikwenda kudunda mbele yao na kujizungusha ngani kwa samasauti, na alipokuja kutua tayari kama amemba mgongo. Hapo hakutaka hata kugeuka. Aliondoka kwa kasi ya ajabu, nyuma akawa wanamfuata kwa hasira kali kweli kweli kama kuna kitu kaiba hivi. Mbio za Teddy zilienda kuishia kwenye uwanja ule ambao walikuwa wanacheza kigodoro siku ile, karibu kabisa na nyumbani kwao. Hapo aliwasubiri watakapofika atawafundisha adabu. Na kweli bwana, punde si punde nao wakafika, lakini walikuwa ni watatu tu, wengine moyoni walikuwa wameshaanza kuogopa mkwala wa Teddy. Kutembea angani bado ulikuwa unajirudia kabisa kichwani mwao, hivyo waliingia kwenye kichochoro na kutokomea zao. Laundi Teddy hakutaka kucheka nao, tayari hasira zilishampanda. Alianza kuwafuata kwa kasi kweli kweli, wakawa wanashindwa hata kumzuia kwa kuwa walikuwa hawana mazoezi yoyote yale, walitegemea tu silaha zao tu hizo.
Kipanga na mwenzie Koba aliyokuwa mbele walichezea ngumi kali sana za kwenye koo, wakashindwa hata kunyanyua mpanga yao. Juri alijikuta anajua kucheza ngumi. Sasa huyu ndo alikuwa akifundishwa. Sasa hapo kila akija alikuwa anapokea moja nzito ya uso. Mara ya mwisho anaenda alikutana na goti kali likatua moja kwa moja kwenye pua na kumfanya adondoke kama gunia. Kipanga alijinyosha akasimama na kutaka kuendelea kupigana. Teddy alikasirika zaidi. Alienda akampiga ngumi mbili za mbavu mpaka akalia kwa uchungu sana akigaragara chini. Koba naye aliposimama alikutana na teke moja kali ambalo lilivunja moja ya mbavu zake hapo hapo, akawa analia kuomba msaada kwa maumivu aliyokuwa anasikia. Teddy alipohisi kwamba amemaliza kazi, alishtuka sana kumuona mtu akiwa anakuja kwa kasi, na kabla hajajipanga kumdhibiti ngumi nzito mithili ya uzito wa chuma cha kilo 5 ilitua kichwani. Ilimpa shida sana kujipanga kurudi nyuma, lakini bado alichotwa mtama na kupigwa teke moja tu la kifua. Alienda kutua mbali kidogo, na alipojaribu kukohoa kuweka kifua chake sawa, alitema damu. Aligundua kwamba hapa kakutana na mziki mzito sana. Asipojitetea anapoteza maisha hivi hivi anajiona. Basi tukutane katika sehemu ya 5. Tutajua aliwezana naye vipi baada ya kujua kwamba hapa sio Kipanga tena. Sio kibaka bali ni Kipanga mwenyewe sasa. Sasa ilikuwa na yule Kipanga jina, sasa kukutana na Kipanga mwenyewe sasa. Ilikuwaje baada ya hapo ndani ya SMix hapo naipata sehemu ya 5. Lakini pia ukija WhatsApp kupitia 0677 062 01 unaipata sehemu ya 5 mpaka mwisho kabisa. 0677 062 012. Tucheki WhatsApp pale. Unaipata mpaka mwisho kabisa sehemu ya 10. Tukutane huko.